Binafsi sisiti kusema kwamba inawezekana kabisa ujauzito wa Prisi ndio matokeo ya ndoa yao nzuri kabisa, jambo ambalo ni la heri.
Mm. Mm. Okay.
Kwani kuna tatizo gani watu wakifunga ndoa wakati wana ujauzito mkubwa?
Hakuna. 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 Mm.
Ila ni mali ya Jux na habari zinazosemwa kwamba Priscilla tayari amejifungua, si kweli.
Mm.
Priscilla hajajifungua, ila habari nilizonazo mimi, Priscilla ameenda Canada kwa ndugu zake na amefanyiwa jana baby shower.
Mm. Mm. Okay. Baby shower. Mm.
Moja kati ya mambo ambayo wamenisikitisha, nimeona wanamtunza pesa nyingi, lakini wanamtunza kwenye boksi, sijui wajua hata tukiangaliaga shughuli za kina DJ Mtasha, naona kabisa kunakuwa na chombo kizuri kabisa, mtu unaweka hela mule, lakini naona watu wa Canada wameniangusha sana bwana, pesa za kutosha.
Mm. Mm. Wamekuwa wako kama wa Uswahilini. Eh.
Sijui labda ndio wamekaa
Tamaduni zao pia.
kwa wazungu, basi nao wanakuwa wazungu labda ya. Kwa hiyo baby shower ikawa baby shower na baby shower tena. Hongera sana
Na pesa zikaenda nyingi.
za kutosha.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanajiuliza sije ukakuta hizo pesa pia zikatumika kulipia ile milioni 500 ambayo Jux alikopa kwa ajili ya kufanya harusi.
Jux jamani, mimi naamini hajakopa hela bwana, si mengine msimsingizie.
Alikubali lakini. Kuna interview alifanya akasema ni kweli nilikopa, lakini hakukopa hiyo pesa ambayo watu wanaisema.
Alimwambia nani? Mimi kwa kweli sidhani, kwa sababu ukimwangalia Jux ni mfanyabiashara wa muda mrefu, amekuwa kwenda na kurudi China kila kukicha, ana deals zake, ana muziki wake, anafanya show zake, kwamba na nyumbani hela ipo.
Mm. Mimi mwenyewe siaminiani na hilo. Apart from hiyo nyumbani pesa ipo. Na nyumbani hela ipo.
Sidhani, lakini ninachokiona ni kwamba wana mahusiano, wameoana, ndoa yao ina baraka.
Mm.
Jux amefungua milango mingine.
Okay.
Nigeria wanampenda, wanamuelewa, siwezi kukuambia.
Mm.
Hakujawahi kutokea star wa Kitanzania akaposti jambo lake ndani ya masaa 6 akapata comments 80,000. Nazungumzia comments, hatujaja kwenye likes, hatujaja kwenye mengine, comments 80,000 within 6 hours.
Sio likes. Mm. Nasema
Hajawahi kutokea star wa hivyo Tanzania. Kwa hiyo utaona kabisa wazi kwamba Jux amefungua milango, though lazima tumshukuru Diamond Platnumz, kuna mahali alimshika mkono Jux.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na watu wengine. Kwa hiyo bado tunaona nyota ya Jux inang'aa. Na wanaosema kwamba huenda Priscilla ameingia kwenye ndoa akiwa ana ujauzito, hizi habari si za kweli.
Mm.
Niliwahi kuzungumza miezi nyuma kadha, nikawaambia Watanzania kwamba jamani, huyu wifi yetu Priscilla anatarajia, na tangu siku ya kibao kata pale nyumbani kwa Jux tayari alikuwa mjamzito wa Tanzania tena.
Mm. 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 Lakini tumbo kubwa.
Ma Instagrammers wakaanza kubisha, jamani, jamani, hizi ni kazi zetu, tuacheni, tukiwapa habari tunamaanisha.
Mungu wewe, Mungu wewe.
Na leo hii ninawaambia hajajifungua, ila inshallah tumuombee Prisi ajifungue kwa salama.
Mm. Na sisi ndio jambo tunalitaka. Kama hao mapacha waliosemwa wanakuja, basi waje kweli, kwa sababu tunawatamani sana tuwaone.
Ndio. Wengine wanasema huenda akajifungua mapacha, wengine wanasema huenda akajifungua mtoto mmoja, wengine wanasema atakuwa wa kiume, lakini wacha tusubiri manusura yake Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mwenyewe Mungu anajua.
Tumtakie kila la heri Priscilla na Jux, kwa sababu wakizaliwa watoto sio wa kwao peke yao, si unajua tena sisi watoto wetu.
Mm. Mm. Na watoto wetu wa Tanzania wote tunamlea kwa pamoja. Kama watakuwa mapacha basi tutawalea kwa pamoja.
Kabisa kabisa kabisa, kama ambavyo habari nilizonazo sasa, kaka yetu, ndugu yetu, ni baraka ambao, au niseme baraka ambazo tumeletewa na Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Mastaa wetu ni tunu ya nchi yetu.
Mm.
Na sisi kama wafuatiliaji, ama niseme mfuatiliaji, mimi kama mfuatiliaji wa mambo ya mastaa nasikia raha sana kuwazungumzia kila kinachoendelea.
Mm. Mm. Kile kinachoendelea. Natamani tuanzie kwanza kwenye hili sakata la Juma na mkewe.
Inakuwaje ndoa ina miezi miwili, mimba kubwa kama vile pengine wana expect siku sio nyingi? Ha?
Hawa bwana, mimi ninachoona
Mm. Mm.
mengi yanazungumzwa, lakini hawa watu kwa mujibu wa Jux nilimuona mahali akizungumzia kwamba alivyomuona tu Priscilla kwa mara ya kwanza aliamini kabisa kwamba yule Priscilla ndo atakuwa mke wake.
Mm. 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 Kivipi?
Kwa mujibu wake anasema alivyokuwa anaongea Priscilla, alivyokuwa anamsubirisha, alivyokuwa zile conversation tu, yeye mwenyewe moyoni ndugu yetu Juma alisema kwamba yes, huyu atakuwa mke wangu na ni jambo jema. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno hayo inawezekana kabisa ujauzito ulisukumia ndoa ile.
Okay.
Na kama ambavyo tunafahamu wanawake wengi wa Kiafrika wanapenda wazae wakiwa ndani ya ndoa.
Mm.
Mwanaume pia wa Kiafrika, kaka zetu wanapenda wapate watoto wakiwa ndani ya ndoa.
Mm.
Hapana shaka.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa jambo jema. Na kwa namna hiyo Ally Kamwe.
Eh? Alikaa kafanyaje tena? Ana watoto wengine au ukiachana na wale tunawajua?
Hapana, hapana.
Eh.
Ally Kamwe mtu smart sana.
Ndio.
Na mambo anayoyafanya ni smart sana.
Ndio.
Kiukweli anafanya hadi sisi wana Yanga kila siku tuifurahie timu yetu akiwa kama semaji letu.
Ndio. Ndio.
Ambiwa Ally Kamwe bwana anaoa.
Ally Kamwe anaoa?
Akaenda kuoa kaskazini huko. Ambiwa kesho Costa zitaamsha hapa. Kwa mwendo wa daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko, subiri kwanza. Ally Kamwe anaoa?
Ya, mashallah, jambo jema.
Kwani ndio, ila ile ya kwanza ilimshinda, ataweza hii ya pili?
Kwanza mimi sijui, mimi nimekuwa mchambuzi au naweza kusema mtangazaji ambaye nimekuwa na wasapoti kaka zangu 100% in one.
Mm. Mm. Ndio, na ndio inavyotakiwa.
Popote ulipo Ally Kamwe, mimi kama mwana Yanga, mimi kama mfuatiliaji wa mambo ya mastaa, nakwambia nipo na wewe.
Mm. Mm.
Yaani kesho Costa yenu mbele, mimi nyuma.
Beneti beneti.
Najua anajiuliza tu, hizi habari Rumai kazipata wapi?
Eh.
Kamwe, hongera sana, jambo jema.
Upo popote walipo na wewe upo.
Nipo.
Eh.
Niliwaona kuna wakati kina Dulla Makabila wanaambia Kamwe na wewe uoe.
Eh.
Nani semaji wa Simba naye pia alikuwa anamrushia maneno, anamwambia na wewe sasa uoe sasa jamani.
Mm. Mm.
Muda wake umefika.
Anaenda kuolewa wapi?
Mwacheni Kamwe. Mwingine tutakutana tuzungumze siku nyingine.
Mm.
Mwacheni Kamwe, hawezi kamwe kuwa bachelor. Anataka kuwa mke wa mtu.
Anayemwoa ni star ama
Sio star.
sio star?
Mwanamke mwenye na hali zake, shata shata.
Ah.
Mchuzi nazi. Tia neno usutwe.
Jamani, Ally Kamwe tuseme hongera ndugu yetu, maana hili jipya tumelipata hapa, maana hatukuwa nalo ila tumelipata. Kwa maana Ally Kamwe siku sio nyingi anaenda kuwa mume wa mtu wa halali.
Kesho mida kama hii tayari anaitwa mume. Nasikia mume wangu.
We.
Jamani, mimi naomba nizungumze kwa nia njema tu na wifi yetu.
Mm. Mm.
Asisahau kwamba na sisi wana Yanga, mashabiki wa Yanga, tunamtegemea Ally Kamwe.
Mm. Mm. Mm.
Wifi yetu, bi harusi mtarajiwa, mpe time huyu bwana.
Mm. Mm.
Ndio.
Tunamtaka muda wote.
Kabisa. Muda wowote kama ambavyo tunapenda hiwe hivyo kiukweli.
Sawa sawa. Mm.
Ndio.
Ni kweli. Sawa sawa.
Ndio.
Tumalizie na la Jux.